Tabora, karibu Toronto.
Hatimaye aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora na mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa, Hassan Mohamed Wakasuvi amezikwa kijijini kwao Mabama, kata Mabama, tarafa Ilolangulu, wilaya ya Uyui. Akiongoza mamia ya wananchi wa mkoa wa Tabora katika mazishi haya, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemtaja marehemu kuwa alikuwa kiungo muhimu katika shughuli za chama pamoja na mtumishi mwema katika kusimamia masuala ya ushirika.
Mpaka sasa tuamini kinachoendelea, lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumekuja kuungana nanyi kuwapa pole, huku tukitambua kwamba Mheshimiwa Mwakasuvi wakati wa uhai wake amefanya shughuli nyingi za maendeleo kwenye taifa hili, nasi upande wa serikali hatuwezi kumsahau kamwe. Mheshimiwa Mwakasuvi mbali ya kuwa amekuwa kiongozi, amekuwa mtumishi mwema kwenye ushirika, ushirika ambao unasimamiwa na Wizara ya Kilimo. Amekuwa mwanaushirika kutoka hapa Mabama, na kwa umahiri wake Tume ya Ushirika Tanzania ilimuona na kutambua mchango wake na kuona utakuwa muhimu katika taifa hili.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel John Nchimbi anawataka wanatabora na Watanzania kwa ujumla kumwenzi marehemu Wakasuvi kwa kuendelea kudumisha amani, upendo na mshikamano.
Tuna kila sababu ya kumwenzi, ya kulinda kazi nzuri alizofanya kwa chama chetu, na heshima kubwa ambayo wana Tabora na wana CCM tunaweza wote kumpatia ni kuendelea kushikamana, kuwa na umoja, kuhakikisha kwamba utulivu katika nchi yetu unaendelea, umoja unaendelea, amani inaendelea, na kwamba umoja wa watu wetu uendelee kuwa thabiti bila kujali itikadi za vyama vyetu, dini zetu, rangi zetu au makabila yetu. Hii ni moja ya njia ya kumwenzi ndugu yetu Wakasuvi.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Buriani anaamini kuwa msingi na mizizi imara aliyoiacha marehemu haitaifanya CCM kuyumba kwa aina yoyote ile.
Ndugu zangu wana Mabama, tumeondokewa na jabari. Mabama imetambulika duniani kupitia mzee wetu, mzee wa Mabama, walikuwa wanamuita Mwarabu wa Mabama. Tutaendelea kumwenzi. CCM haitayumba na uhakika. Amefanya kazi kubwa, amezunguka katika kata zote, wilaya zote, kufikisha salamu za chama, salamu za mwenyekiti wa chama, lakini kujitayarisha kwa uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja. Lakini pia tuna jambo ambalo tulikuwa tumelikusudia na bahati mbaya hatukumweleza marehemu katika uhai wake. Mheshimiwa Rais alitupa shule mbili za mkoa. Shule moja ilikuwa Kaliua na ile wajumbe walinipa heshima ya kuwa shule ikaitwa jina langu. Lakini tumepata shule nyingine Sikonge ya mkoa ambaye karibu bilioni 4 tunapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Na hili tumeanza kunong'ona na wenzangu, na mimi nilikuwa nishalipanga hili kwamba kumweleza Mheshimiwa hata kabla ya umauti kwamba tulikuwa tumekusudia tuipe jina ile shule ya mkoa ambayo itajengwa Sikonge jina la Mheshimiwa Hassan Wakasuvi.
Kwa hakika kifo cha Hassan Mohamed Wakasuvi kimeacha pengo kwa wanachama na wakereketwa wa CCM mkoa wa Tabora.
Niwaombe wana CCM katika mkoa wa Tabora, kama kuna kipindi kinahitaji umoja na mshikamano na upendo kuliko kipindi chochote, basi ni kipindi hichi. Tukiyumba, tukitetereka, basi mkoa wetu umekwisha, kwa sababu ni nguzo ambayo ilikuwa imeshikilia chama chetu, sasa imeporomoka. Tutajaribu kushika katika kipindi fulani ili tuandae utaratibu wa kutafuta mrithi wake. Basi kipindi hichi tutambue kwamba tunahitaji kuungwa mkono, tunahitaji kupata ushirikiano kama ambao tulikuwa tukimpatia mzee wetu, baba yetu na kiongozi shupavu kabisa katika mkoa wetu.
Marehemu Hassan Wakasuvi alizaliwa mwaka 1954 katika kijiji cha Mabama, kitongoji cha Malumbe, na kupata elimu yake ya msingi Kilwa Masoko na kisha shule ya kati Chabutwa. Katika uhai wake marehemu aliajiriwa katika kiwanda cha kuchambua pamba huko jijini Mwanza na baadaye afisa mtendaji kata, ambapo mwaka 1968 akiwa scout master mkakamavu, nyota yake ilianza kung'ara katika uga wa siasa.
Hadi anafikwa na umauti Februari 22, 2024. Marehemu alikuwa ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora na mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa. Ameacha mjane mmoja, watoto 9, wajukuu 25 na vitukuu 6. Pumzika kwa amani, Hassan Mohamed Wakasuvi.
Nyange nyange na tausi ni ndege. Ndege hawa wanasifiwa kwa uzuri wa manyoya yao, lakini chiriku anasifiwa kwa uzuri wa sauti yake. Wewe tutakusifu kwa hodari wa kazi zako.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.